Nimuze twicare mu kirambi. Mukirambi ni heza. Bene Nyirakiburuga mwese nimuze tuje mu kirambi ni heza.
Mukirambi.com, Mukirambi TV 1.
Wandugu wapenzi, tuko hapa Minembwe leo tariki 20 mwezi wa 3 mwaka 2026.
Tayari
Tunafurahi sana kupokea wandugu kutoka Uvira ambao wanasikia shida ambayo iko inapatikana kwenye milima mirefu ya Minembwe.
na Bukavu.
Wandugu wanatoka Uvira, wengine wanatoka Bukavu, wanasema sisi hatutabakia mwile kitu ya ukabila, ya chuki ya ukabila. Sisi tuko tayari kupanda Minembwe kwenda kuungana na wandugu zetu wa Twirwaneho kwa shida ambayo wako wanapata, kwa magumu ambayo wako wanapata. Wale watu wamefika, wako wengi kabisa. Hii tu ni echantillon ambayo tunawaonesha, iko kama vile watu ine, me wako wengi. Wanasema tuna lazima tupande kule Minembwe, twende tuone wandugu wetu Wanyamulenge, tusikie shida ambayo wako wanapata, tupite nao kwenye magumu. Wale wandugu wamefika, tumewakaribisha na kila mtu atajipresente jina yake, yengine mtafuata baadaye.
Tunaweza tukaongezea kidogo, kwani tunashukuru sana kukutana na ndugu zetu. MRDP Twirwaneho haiko chama ya kabila moja. Kuna watu wengi ambao wanadhani kwamba okay, Twirwaneho ni ya Minembwe, Twirwaneho ni ya Banyamulenge, hakuna kabila zingine. Tunataka tujulishe watu wote katika dunia yote mzima, Wakongomani wote wajue kwamba Twirwaneho iko na watu confondus kutoka makabila za kuachana. Tuko na Komanda Mavugo pale, sie Mnyamulenge wa Minembwe, lakini ni Twirwaneho number 1 mwenye iko hapa, alipanda milima bila silaha nyuma yake. Tuko na wakadri wetu ambayo watakuja kuongea wao wenyewe, watajisema, wataongea na kazi ambayo walianza. Wengi kati yao wameanza kazi tangia zamani mbele wafike hapa Minembwe walikuwa wakitumikia MRDP sehemu kwenye walikuwa hapa, watakuja kufanya introduction. Kisha tuelezee watu kwamba tunawaita mtu yeyote mkongomani yeyote ambaye anajua kama hii regime ya Tshisekedi iki naua watu, iki nakuja kupatanisha, unakuta kabila moja uwa ingine kabila juu imalize. Hiyo mambo ndio imetuma tumesimama na kuweza kupiganisha hao watu wote ambayo wanajisikia wanaweza kuja kusaidiana na sisi, wanaweza kuja, ni karibu sana mwa MRDP, na tutawakaribisha na tutawapokea na tutatumika pamoja. Hapa sasa tunataka kuanza na wandugu zetu, wacha tuanze na yeye, atatuelezea, utatuelezea majina yako, kisha unaelezea watu wakati gani umeanza kutumika na MRDP na gisi umefika hapa Minembwe. Hapa wakati tunaongea wa ndugu zetu ambao watatusikiliza, tunakaa Minembwe, tuko na wakadri wetu wanamaliza, nadhani mnamaliza karibu miezi kama ngapi sijue. Miezi 3 wako hapa Minembwe. Ndio kusema watakuja kutuelezea gisi wamekuja, gisi wamepanda milima, gisi wamefika huko wao wenyewe wasipokuwa bila askari, lakini na roho nzuri ambayo inatuma wanakuja hapa kuona gisi watu wanahangaika na wanajua shida za hapa Minembwe, na watakuja kutueleza. Unaweza kutuelezea ndugu zetu, juu elezee wasikilizaji wetu wenye
Bukavu vraiment kabisa, ile muko na wazia, muko na waza se huku kwetu tuliendaka jiunga na watu fulani, watu fulani, watu fulani. Hapana, huku tuko, huku tuko.
We sema hapana watu fulani, sema mnawaza tunaenda jiunga na watu fulani, hapana vya fulani. Mnawaza tunaenda jiunga na sema gisi wao ile mba watu Uvira pale wanajua. Lakini niliona nchi inazorota vibaya sana. Kwa kusema mimi nikuje huku, watu wananiulizaka kila siku, we sasa, we Mfulero ama we Muvira, kwa nini ungeenda jiunga na wandugu zako wa Vira, wandugu zako wa Fulero ambao wako wanapiganisha Wanyamulenge, lakini we unaenda jiunga na Wanyamulenge? Nikasema hivi, mie mbele nifike Minembwe, sikukuja tu Minembwe hivi, nilionana kwanza na wandugu zangu wa Majimaji. Wa Majimaji ni wandugu zangu, siwezi nikawakatala, isipokuwa siasa mbaya na wabeba vibaya, lakini ni wandugu zangu. Niliwauliza sasa, ndugu zangu wa Vira, ndugu zangu wa Fulero, Wanyamulenge, mniambie vizuri, kwa sababu mie nilikomala, nilizaliwa hapa, nilikuta Wanyamulenge wanakuwaka. Tumesoma nao kuma masomo kule kuma Nuru, kuma complexe scolaire Nuru. Niko na Wanyamulenge wa mingi walikuwa marafiki yangu sana. Ile Kimanga yote, ile zone yote ni Wanyamulenge ndio walikuwa bana bien mal bien mal ndio nakwambia, niko nakuonesha ni warafiki zangu sana.
mpaka leo ni warafiki zako.
Sasa nikawauliza, nataka mniambie hao Wanyamulenge mnasema tuko tunapigana ndio na Wanyamulenge. Tuko tunapigana na Wanyamulenge. Wanyamulenge ni wageni kama vile gisi nchi iko nasema, kama vile serikali ya Kongo iko nasema nchi inavamiwa na wageni. Sasa mimi nataka nione wale wageni. Wanyamulenge ni wageni. Kwa ndugu zangu wa Majimaji wananiambia hapana.
Wanyamulenge sio wageni, Wanyamulenge ni Wakongomani ambao tulizaliwa nao hapa na tunaishi nao hapa.
Sasa kwa nini
Sasa kwa nini kuwapigisha risasi na kwa nini kuwaua? Oh, njoo si serikali ya Kongo inasema imetugabulia silaha tuwe wale watu tuwatoshe Mkongo warudi kwa Rwanda, kwa sababu wanasema walitokeaka Rwanda ni Wanyarwanda. Nikasema hiyo tu njoo natuma tukamate risasi twende tupige mtu ambaye tumezaliwa naye tumekomala naye. Nikasema okay sawa. Nikatoka huko nikaenda sasa kwa Wanyamulenge nao. Nikaambia sasa na nyinyi Wanyamulenge nataka mniambie kitu.
Umepitia njia gani?
Mimi kwa majina mimi naitwa Janvier Ruhamya Chiruza, natokea Bukavu mu territoire ya Kabare mu groupement ya Mudusa mu quartier ya Mushweshwe.
Uko Mushi?
Niko Mushi.
Uko Mzibaziba wao?
Niko Mushi 100%.
Nyazi miche.
Nyenja.
Ozibuhire.
Nzibuhire kabisa.
Aha.
Ndamusize na bene wiro abashiboshi bene mwami.
Aha.
Ndi ani rukala ruli munde Minembwe.
Unaweza uelezea Mashi, hakuna shida.
Tukala ruli no munde Minembwe le rukamve Minembwe lya mavita bene wiru bali balwayo, bene wiru bali balwayo. Tunakamva mbu bali balwisa Abanyarwanda, bali balwisa Abanyarwanda runaka chidosa abo bahi. Manyiri okuna ninyu yo munde yo munali munakamva mbu abantu beste boshi Abanyarwanda ba Abanyarwanda koki eimunde Minembwe bivita lilikiyona. Muli mwawaza mu Banyarwanda bali balwisa oro rweshi ruli mu West nawe li Bukavu no li Minembwe rweshi mu West ruli no li nahandi nahandi ruchiatandiri okwirwa akalekerera abantu ili vita rweshi lyana linde liruhisireko.
Aha, sasa umefika huku namna gani? Umepitia njia gani kutoka Bukavu mpaka Minembwe? Ni sehemu mbali sana. Tena wakati umefika huku haukukuta wengine wa Mushi ambao wanafanya business zao na kufanya makazi zao? Unaweza ukaelezeaje ambao watu ambao wanatufuatilia?
Bandugu munatuiwa tulikuwa Bukavu, tunaishi Bukavu. Mie nilikuwa sensibilisé na Gloire Shukurani Izuba. Tulikuwa wa mingi, tulikuwa sensibilisé wa mingi. Lakini tukakuwa najiuliza huku kwe Gloire Izuba iko natubeba. Eske huku kabisa hawatatuwia huku, hatutakufia huku. Tukakuwa najiposer poser le ma question, poser poser le ma question. Mena lakini gisi tuko kule tukakuwa naona ma publication za watu wanakufa, wanatuambia hapa ni Banyarwanda yuko nakufa kule Minembwe banani. Rose kakuwa natuluma vile me tukakia jikuta pale tukwe naonea hivi kuma téléphone ma réseaux sociaux omwe tupande Minembwe tukie tubione kwa mecho. Tulitoka Bukavu tulipandia Runingu. Tulipandia Runingu, Bijombo, manjia za pori kabisa kujificha sana mpaka gisi tulifika hapa Minembwe.
Wakati mlifika Minembwe mmepokelewaje?
Wakati tulifika Minembwe tulipokelewa kabisa mzuri sana. Kule kote kwetu tulitokea tulikuwa na lala kwa manyumba za bandugu yetu wa Wanyamulenge, wanatupokea mzuri sana.
Ndio.
Tulifaa siku 5 munjia. Kila kote kwetu tulifika kabisa balitupokea sawa watoto ya munyumba, balitupokea sawa Wakongomani wenzao. Na kisi tulifika hapa Minembwe kabisa ni furaha tu, hatuko bageni hapa kabisa. Tulikuta hapa wenzetu wa Mushi wa nani kabisa, hatuko bageni.
Sasa nyinyi mmekuja, hamkukuja kama wale watu ambao wako na mizigo wafanye business zao, wauzishe manguo, wauzishe maviato, wauzishe mapombe. Sasa mnakulaje? Mko na pesa ambazo mmekuja nazo mifuko yenu juu muishi hii miezi 3 yote hapa, mnakula namna gani? Watu wengi wanaweza zania mmekufa na njaa na hakuna watu ambao wanawaangalia. MRDP na haiwaja
Hapa kwetuko kabisa, hapa Minembwe chakula tuko napata kama kawaida. Kila kitu tunapata kama kawaida. Wandugu zetu Wanyamulenge kabisa walituakeire mzuri, wakatuzogeleza mzuri
manyumba zao,
manyumba zao tukazogelea kabisa mzuri, hatukukuwa tena wageni, tukajikuta kabisa kama tuko kwa nyumba.
Janvier, niko na ulizo nataka kukuuliza. Na wazo uko unatembea mwingine msantre ya Minembwe, unatembea masehemu zingine kama vile Makakangara, masehemu zingine sijui wapi, Kabingo, Mailundu, uko unapishana na basoda njia, si ndio?
Irundu,
Ndio.
Sasa basoda bote ambao kama vile gisi watu wengine huko wanasema seme no mu MRDP ni kabila moja tu ndio inakuwaka inavala uniform. Njo soda tu njo anaweza shika silaha. Maana yake hiyo vita ni vita ya Wanyamulenge peke yake, ndio maana kabila zingine zinapenda kuwagombanisha. Sasa weye mule mu MRDP au mbasoda ambao uko unaona mwingine, uko unaona tu ni kabila moja au yakutanana na masoda wengine ba makabila zingine?
Vraiment makabila zinachangana tena sana. Na kuko beniko naona mimi najiuliza hii kabila moya hii sijue hii. Najiuliza kama walitoka wapi.
Hata lugha yao haujue.
Ba mingi kabisa.
Maanake mu MRDP ushaona kabila zote. Na bandande siko naona bapetia kindande hapo.
Zote. Na zengine makabila hata sijua hata.
Ziko mu MRDP.
Ziko mu MRDP.
Manake tulitaka kuambia watu kama MRDP sio jeshi ya kabila moja. MRDP ni jeshi ya kabila zote. Kama vile mimi siko Mnyamurenge. Na sitakuwa Mnyamurenge. Niko Mfulero. Jo, hakuna mtu sitageuka Mnyamurenge. Jo, nilizaliwa Mfulero na nitakufa Mfulero. Na yeye alizaliwa Mnyamurenge atakufa Mnyamurenge. Akuitaka Mungu amzale Mnyamurenge kama Mungu ndio anazalaka amuumbe Mnyamurenge. Na mimi sikuitaka Mungu aniumbe Mfulero wala Mvira. Kila mtu alizaliwa mkabila yake.
Gisi Mungu anataka.
Gisi Mungu yeye mwenyewe ametaka. Na kama vile gisi ndugu yetu Janvier anashuhudia anasema mu MRDP sio kama vile gisi mlikuwa mnawaza au kama sio vile gisi mko mnasikia, kama vile gisi watu wengine kwenda anasema wakutaka kuongeza chuki ya ukabila, kusema kama hapa hii MRDP ni jeshi ya kabila moja ndio inachunga raia tu hapa. Hapana, ni jeshi za kabila zote. Mimi niko hapa, niko natumikia raia yenye iko Minembwe na siko Mnyamurenge.
Okay, kwa kumalizia ili tusikamata muda mrefu, mnaweza mkaelezeaje wa ndugu zetu
njia ya Kirungu, panda milima Kirungu, tukaingia Muramvya, gisi tulikia tunapita pita mingini mpaka gisi tumefika hapa Minembwe. Ya, lakini ilikuwa ni safari sio kwa ya kawaida.
Mmeweza kunyanyasiwa na wamaimai au wasoda FARDC njiani au kwa menace kuwaua au ilikuwaje?
Ndio, ilikuwa ni njia ya kujificha kwa sababu haingekuwa rahisi kuwa wazi. Ilibidi tumepita pita njia za vichorochoro kwa kusudi tufikirie hapa Minembwe.
Sasa kusema wewe mwenyewe kama Mfulero uwazie kukuja Mwanyamulenge au kukuwa na woga kwamba utafika huko gisi juu watu wengi wanasema oh, ukifika Minembwe hakuna kitu ingine ni kukuua tu, atakatakata makichwa na mikono. Sasa wewe haukukuwa na woga?
Ile habari ilikuwa kule kwenye mingini kwenye tulitoka, lakini tuliamua kwa sababu tumejituma. Tuliona kwamba hali yenyewe inakuwa katika nchi ya ubaguzi ya makabila, kusema mu plus de 450 tribus kabila moja tu ndo wabague. Tukasema pana, tujitolee, twende tu vivre réalité sur terrain. Na twende tufanye mchango wetu.
Acha na mimi nimuulize Bwana Katoni swali moja. Bwana Katoni, tokea ufike hapa Minembwe kutoka Uvira, umekutana Wanyamurenge? Si hapa ni Wanyamurenge njoo kabila ambayo uko wengi kuzidia makabila zingine nawaza.
Ndio, Ndio.
Si ndio? Shida gani au kitu gani umeona Wanyamurenge wamepokea namna gani kwa kale ka ubaguzi wa kusema sema pengine weye uko kabila ingine unakuya unaona kitu gani utuexplique?
Njia zote za hapa Minembwe.
Ndio, shukurani sana. Mbele ya kutanguliza, nataka kusalimia watu wote wa Uvira, nawaambia kama tuko salama, nawasalimia kwa lugha tofauti. Na walamusa mweshi Bafuliru muri mu Uvira na teta kongwa nili Minembwe hano zene. Na kuhusu kujitambulisha, mimi ndo Jeremy Katoni Santos, nilikuwa nafanya kazi kusheferi au sultani wa Bavira, nilikuwa secrétaire groupement ya Kitundu kusheferi ya Bavira kama nilivyotanguliza.
Wenyewe
Na watu wote wakisikia jina langu wanapasha kutambua niko wa familia gani pale Uvira. Na kweli kazi ya chama tulianza bado tungali Uvira. Depuis mwezi wa pili wa mwaka uliopita tulianza kufanya ka sensibilisation kadogo kadogo, ingawaje tulikutanana na hali ambazo hazikuturuhusu kuwa wazi sana juu ile wakati gouvernement ndio ilikuwa ingali na contrôler pale Uvira, lakini tulijitahidi polepole kwa kufanya kwa uficho kwa uficho, na ilikia fika kwa wakati tumeamua kwamba tutoke Uvira tupande Minembwe, kwa sababu ni siku nyingi tunasikia vita za Minembwe, tunasikia watu wa Minembwe viko enclavé par ma situation sécurité. Ndio tulipanda, tunakuwa déjà na 3 mois hapa, tumepokelewa vizuri, tumekuta mbalimbali sababu activités ziko paralysées. Oh, na lakini Mungu anaendelea kulinda watu, na sisi tumekuja kuunga mkono na kushuhudia mambo ambayo tumekuta hapa Minembwe.
Sasa umefikia sehemu gani kusema ufike Minembwe? Tunajua kwamba kuna adui sehemu njia mbalimbali, ukitoka sehemu za Kaziba kuna adui, ukitoka sehemu za Kitundu kuna adui, ukipanda Munanira kuna adui, na watu wengi hawapate njia kama gisi umeongea kwamba watu wako 50 kwa. Sasa wewe kusema utokee kwa hizo sehemu, na tena wewe uko mtu wa kabila ya Wafulero, kusema hiyo akili ikuje muroho yako, jisikie kama wewe unaweza ukaacha wenzenu Wafulero na ukuje hapa Minembwe, vimekuwa
Kabila ya Banyamulenge japo hapana, tulienda jiunga na Armée Révolutionnaire ya République Démocratique du Congo kwa kupindua hii mauvaise gouvernance yetu tuko nayo. Munaona na nyie tulikuwa tu kule, tulikuwa nanyanyasiwa, tunaibiwa, tunapigiwa kubitu vya tujue, kubitu vya bina maana. Mais nikizani mouvement ishakuwa déjà pale Bukavu, muliona kazi ya mouvement iko nafanya pale. Na huku kwetuko nako tuko napiganisha ikuwe vile vile kisi pale Bukavu kuko. Mbo ingilomba tu kabisa tuzogeleane, tuungane mkono juu umoja ni nguvu. Kwa kusipozogeleana, kwa kusipojitia fasi moya, hatuwezi tukapata uhuru mu nchi ya Kongo. Tujikaze kabisa, tuunge bandugu yetu walitanguliaka mkono ili tuangalie kama tutashinda hii vita. Juu hii vita haiko vita ya ukabila, haiko vita ya Banyamulenge, ya Bamushi, ya Bafulero, hapana. Hii vita ni ya kujigomboa. Hii vita ni ya kugomboa nchi. Hatuko napigana hii vita se juu tupigane hii vita juu au juu ya hawa au juu ya hawa, hapana. Tuko napigana hii vita, tuko napigania haki yetu.
Asante.
Hatuko napigania mtu, tuko napigania njo haki yetu. Muangalie kwanza gisi tulisoma, tunasoma kwa shida, tunatunziwa kwa shida, bingine bya mingi mingi tu tunapata kwa shida. Bandugu, tujikaze, tupiganie haki yetu, tusikale kimya, tusikale kimya, tusiwazie ase tutaikala kisha hii mauvaise gouvernance tuko nayo, bo peke banakia ona gisi biko na violer loi. Bandugu, tujikaze, tuunge MRDP mkono, shi wote tuzogeleane, umoja ni nguvu, tuangalie gisi ya kushinda hii vita.
Mtama Katoni, unaweza ambia government ya Kongo nini hivi tunamalizia kwa mambo ambayo uko naona? Nawaza niko nasikia drone tena inapiga. Unaweza ambia government ya Kongo nini kwa hali ambayo umekutana Minembwe, kwa mauaji ambayo unaona Minembwe, kwa mateso ambayo raia iko napata Minembwe, kwa shida ambao ziko zinafika Minembwe, watoto gisi drone ziko, watoto hawasomi, gisi drone ziko zinapiga watu manyumba, hakuna dawa, hakuna njia, hakuna nini. Unaweza sema nini we kama vile Mkongomani, Wakongomani wengine kama vile gisi nao watu wa Kinshasa naona Wakongomani wako wanafanya wenzao Wakongomani, unaweza ukasema nini?
Ndio naweza ku lancer appel ku gouvernement ya nchi ya Congo kurudia kuma responsabilité yake. Juu gouvernement yenye iko responsable hawezi kudiviser population yake na kubombarder population yake, maana yake pale itaonekana kama ile gouvernement ina manifeste incapacité ya kugérer population yake. Juu hapa Minembwe kweli hatuwezi kufanya 30 minutes hatuyasikia drone zinaanguka par-ci par-là, na kwenye ziko zinakuwa visées ni kwa population civile. Nawaza ni hivyo.
Unaweza ukaelezeaje sasa population, wache gouvernement ya Congo, population wengine ambayo wamebaki Uvira, wenye wako Bukavu wakingali na hiyo woga Fizi, Mwenga na sehemu zingine za Congo, unaweza ukawaelezeaje juu ya MRDP na kujiunga kwa chama kama mtu yeyote mwenye anaweza kufanya façon volontaire?
Ndio, message iko moya na iko clair. Population ilamuke, iache kukuwa manœuvrée na bapoliticiens kuma intérêts zabo. Vitu vyenye tulikuwa tunaambiliwa kule Uvira na sehemu zingine haiko ndo réalité tulikutana yenye iko huku MRDP. MRDP ni mouvement ya révolution na haikuundiwa juu ya kabila moya. MRDP haiko ya Munyamulenge tu. MRDP ni ya makabila zote zenye ziko Mkongo, ila ni kwa ule mwenye atasikia wito na anajileta kiuhuru kuja kuchangia na wengine ili tufikie kufanya changement. Tunasema changement au tunasema révolution, c'est parce que gouvernement yenye régime yenye iko haiko inafanya kama gisi ipasavyo, iko ina violer malois za nchi, ina tracasser population, ina détourner mali ya nchi, inaua watu. Ndo maana walio Wanaume ambao walikala fasi moja walisema kwamba hatutaendelea na hii régime, inabidi tuikale pamoja, tutie mawazo pamoja, tufanye révolution ili tupindue régime yenye iko. Kama kuko révolution, c'est que régime yenye kwa place haiko ina répondre kuma entendement za population au mabesoins za population. Nawaza ndo hivyo, ni kuambia watu wote wakuje wajiunge. Ile mahabari, marumeurs, madésinformation, MRDP ni ya Banyarwanda. Minembwe hakuna Mnyarwanda. Minembwe ni Wanyamulenge wa Kongomani, Minembwe ni Wabembe, Minembwe ni sisi Wafuliru, Minembwe ni Bavira bene Mbuga ba collègue Kahindo, Minembwe ni ya Batembo. Minembwe tulikutana na kabila zetu tulikuwa tuyasikiaka, tunaziona ziko hapa Minembwe.
Asante sana.
Ndio.
Kwa kumalizia, tunawashukuru sana.